Taarifa ambayo imethibitishwa na ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ni kuhusu kifo cha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Mheshimiwa Esther Mahawe aliyefariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro. Kupitia ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Peter Toima ameeleza namna walivyokuwa wakiishi na Esther Mahawe na walivyopokea taarifa ya kifo chake.
Kwenye kikao cha kamati ya siasa ya mkoa leo, wakati tumekaa hapa, tulipata taarifa zilizotushtua sana wajumbe wote, mimi mwenyewe lakini na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa, juu ya kifo cha ghafla kilichotokea cha mwenzetu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Sasa tumepokea kwa masikitiko makubwa, tumesikitika kweli kweli, kwa sababu ni kitu cha ghafla, wala hatukujua, hatukutarajia. Na inakuwa hivyo kwa sababu Esther tunamfahamu jinsi alivyo mtu mwema, mpenzi wa karibu kila mtu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, alafu ni kiongozi bora sana. Katika nafasi yake alipokuwa kiongozi, aliwahi kuwa mbunge. Tunamfahamu alivyofanya kazi zake kwa ufanisi, lakini vile vile akiwa mkuu wa wilaya tunamfahamu. Tunamfahamu kwa sababu ni mzaliwa wa mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Mbulu, na kwa hivyo tunamfahamu vizuri sana. Tumempoteza mtu wa maana. Tumempoteza mtu wa maana sana. Kwa hivyo tumepokea hiki kifo kwa masikitiko makubwa, na kwa vile ni kitu kipya kabisa, yaani ndio tumesikia tu muda mfupi uliopita, maana yake na sisi chama tutashiriki katika taratibu zote na mipango itakayokuwa inaendelea yatakayohusu yeye, na hasa wakati wa kwenda kumlaza mahala pema peponi. Kwa hiyo nitoe pole za dhati kabisa kwa familia yake, mume wake, watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki zake waliopo huku nyumbani kwao Manyara, katika wilaya zote hizi, wilaya ya Mbulu, hapa Babati, alikuwa mbunge wa Babati, lakini hata na kule Arusha, lakini na wananchi wa Mbozi ambao alikuwa mkuu wa wilaya, na wote tu ambao wametokea kumfahamu na kuwa karibu sana na marehemu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe.
Na hawa ni baadhi ya watu ambao wamewahi kufanya kazi kwa karibu na Esther Mahawe.
Naitwa Inyasi Stanislaus Samsi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara.
Taarifa za Mheshimiwa Mahawe kifo chake, lakini namna ambavyo mlikuwa mkiishi naye kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara enzi akiwa akihudumu.
Asante. Jambo la kwanza tumelipokea sana kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo chake, kwa sababu kwetu sisi vijana wakati mwingine ni role model wetu, ni mtu ambaye tunamwangalia pia na sisi pia ikiwezekana siku moja tufuate nyayo zake. Lakini Mheshimiwa Esther Mahawe nilimfahamu wakati mimi nilikuwa shule, by the way, na yeye alikuwa mbunge, lakini alifanya kazi nzuri sana wakati kwa mbunge wa viti maalum, na miongoni mwa kazi yake kubwa nayoikumbuka alifanya Manyara Talent Search ambayo iliwabeba sana vijana wengi sana. Tulijua vipaji vya vijana kupitia Talent Search aliyofanya mkoa mzima, alifanya karibia kila wilaya. Vijana wengi wanamuziki walionyesha vipaji vyao na alionyesha kazi kubwa sana. Kwa kweli ni mtu wa kumkumbuka sana, lakini mara nyingi pia ukikutana naye kama kijana, hajawahi kuacha kushauri, hajawahi kuacha kusema, hajawahi kuacha kukanya pale ambapo unaenda ndivyo sivyo.
Lakini katika chama pia, kama vijana tulipo kwenye chama hiki, tuliona matunda mazuri sana ya maisha yetu, kwa kuwa yeye tunamuona amesogea na mtu ambaye alikuwa anahudumia kwenye chama, na mpaka umauti unamkuta alikuwa mjumbe wetu wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kupitia wilaya Babati mjini. Ni pigo kubwa sana kwetu sisi na ni pigo sana kwa chama, lakini pia ni Mungu ameamua, hatuna cha kufanya, ni Bwana ametoa na yeye mwenyewe ametoa, jina lake lihimidiwe. Ya kwake tutayaenzi na imani sana. Wakati anafanya talent search ni kwamba alikuwa anajaribu kutuhamasisha vijana tupambane, tuwekeze katika vipaji vyetu, tuwekeze katika maisha ambayo tumezaliwa nayo na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kikubwa tutaenzi yale mazuri aliyokuwa anayafanya, tutayasikiliza yale mazuri aliyokuwa anayasema, lakini pia na imani hata ukienda kwenye mitandao ya jamii hotuba zake nyingi zipo, tutazifuatilia vizuri na imani tutaishi nazo, na ili hata pia kwenye maisha yetu pia itusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Janes Joseph Darabe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Alexander Mahawe ni dada yetu, ni mkazi wa mkoa wa Manyara, wilaya Mbulu, na ana makazi katika mji wa Babati. Amekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kwa kipindi cha mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Baada ya hapo aliingia kwenye kinyang'anyiro kwenye kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Babati mjini. Na kwa kweli kwenye kura za maoni Esther Alexander Mahawe aliongoza kwa kura za maoni. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais, baada ya uteuzi, kwa sababu nafasi za chama kugombea ni haki yako, lakini swala la uteuzi ni la mwenyekiti mwenyewe na maamuzi ya chama. Baada ya hapo Esther Alexander Mahawe aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Kigoma, mkoani Kigoma. Baada ya hapo akahamishiwa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Esther Alexander Mahawe ni mama mchapakazi, mwaminifu, mcha Mungu, mtu wa kujishusha, mtu wa watu, na ndio maana mji wa Babati na maeneo mbalimbali kwa kweli unaona ni jinsi gani ambavyo tumeumia kwa mama huyu kututoka ghafla. Ni kila mmoja wetu ameshtushwa kwa sababu amekuwa kada mwaminifu na pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kupitia Babati mjini. Tulitarajia tarehe 18 angekuwepo Dodoma, lakini Mungu amempenda. Kwa hiyo natumai ya kwamba ameacha alama, na tunatoa pole sisi binafsi kama jumuiya kwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa mikoa ambaye amefanya kazi, na kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu alimwamini na kumpa nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya katika moja ya wilaya katika nchi hii. Amekuwa mchapakazi, mama muwazi. Kwa kweli Esther Mahawe mimi binafsi amekuwa mtu wangu wa karibu. Anapokuwa na jambo hakusita kunishauri na kuishauri jumuiya ya wazazi kwenye ngazi ya mkoa, na kwa kweli tumeumia kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Kwa majina naitwa Fatma Hassan. Esther Mahawe namfahamu. Wakati anagombea ubunge mkoa huu, mimi nilikuwa katibu wa UWT mkoa wa Arusha. Lakini kwa jinsi ninavyopata taarifa zake, alikuwa mbunge mahiri sana na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia wanawake. Alijitahidi kuwasogeza wanawake karibu. Alikuwa mbunge mwenye uwezo kwa kweli. Lakini baadaye alipokuja kugombea kupitia jimbo, bahati mbaya sana jina lake alikuteuliwa, lakini alikuwa ni mtu anayekubalika hata kwa wilaya ya Babati alikuwa anakubalika sana. Lakini wakati wa Mungu kushafika, sisi tunamshukuru Mungu tu. Japo tumepokea kwa masikitiko makubwa, bado alikuwa na nguvu yake, bado ilikuwa inahitajika, lakini Mungu amempenda zaidi, hatuna namna.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter.